Mambo vipi mtazamaji wa Revolution Media, karibu kwenye kipindi chetu cha Tuyajue ya Mtaani. Upo nami mtangazaji wako S Wilonya, nyuma ya kamera ni timu yangu ya ufundi. Na siku ya leo tumetembelea kaka fulani wa duka lake la accessories ya kuuza mambo tofauti ya kusaidia ya umeme, simu na kadhalika, na tutachapa naye mawili matatu kuhusu kazi yake na changamoto pia. Mambo vipi kaka?
Safi kaka.
Mambo yanaendaje?
Tunashukuru Mungu hatujambo.
Labda tukufahamu kwa majina.
Denis.
Denis.
Yeah.
Labda tuongelee kazi hii. Kazi hii inakusaidiaje katika maisha yako ya kila siku?
Kazi inanisaidia maana mimi ni baba wa familia. Kwa hiyo na watoto wanaosoma kupitia kazi hii na mke nyumbani tunaishi kwenye kazi hii. Kwa hiyo ni kazi ambayo inanisaidia kwa kifupi.
Wengine wanawaza kazi hii ya accessories ni kazi ambayo haina kipato kikubwa, ina kipato cha chini ambacho hakiwezi kufidia kulisha familia. Wewe unaichukuliaje kazi hii?
Kuhusu kipato inategemea mwenye kazi yako unaikamata namna gani. Ila siwezi nikasema haina kipato au ina kipato. Inategemea mwenyewe unaikamata namna gani kazi yako. Ila ndio hivyo.
Una experience gani ambayo umeshakuwa nayo ya kazi hii?
Kazi experience ninayo maana nina miaka 3.5 niko kwenye kazi hii. Kwa hiyo nina experience ya kazi hii.
So unajuaje hichi ni fake na hichi ni original wakati unamuuzia mteja kitu?
Huwa najua maana tunapokwenda kurangua wanatuambia vizuri tu na unakuta bei ziko tofauti. Mfano betri, kuna betri ya 5,000, 7,000. Kwa hiyo unaona tayari kuna different pale. Wenyewe wanakuambia hii ni fake, ni original. Yeah. Cover ni hivyo hivyo, pia na protector ni hivyo hivyo. Kwa hiyo vitu vinaachana bei na ndio maana unakuta kuna original na kuna copy.
Kazi yako hii imekugharimu pesa ngapi au ni ya pesa ngapi?
Kusema hivyo kuhusu pesa ngapi, hiyo ni siri yangu, siwezi nikasema public maana sio ungwana.
Asante. Labda tuulize changamoto. Ni changamoto gani ambayo umeshawahi kuipitia kwa kazi hii ya accessory, kuuza mambo tofauti tofauti na ambayo hutaisahau kabisa?
Changamoto huwa zipo sana. Changamoto huwa zipo sana kwenye kazi yote, hata kama sio hii tu. Kazi zingine huwa zina changamoto zake. Mfano, utanunua kitu hapa, mtu atakuja kununua kitu hapa. Akifika nyumbani, baada ya siku mbili tena anarudi, "Nilinunua kitu chako hapa kwa bei ya hivi, kwa hiyo hakitumiki." Inabidi tena mwanze tena mwanzo umrudishie tena kitu hapa kingine aende nacho nyumbani. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tu kwenye kazi hizi.
Wakati wanapokuja wanaomba warudishie au wape kitu kingine, unawapa?
Unawapa kwa usalama na watu. Unawapa. Unakubali wewe uombe ili mwingine afurahi, ili kesho tena aje.
Mtu ikiwa anaishi Karonga, Blantyre, Lisungwi au Katuza na anahitaji labda apate cover, apate kitu chochote, ni hatua gani unayoifanya kwa yeye apate kitu hicho?
Mara nyingi watu wengi hakuna namba yangu, wanapiga simu hata kama sijafungua hapa, watu huwa wanapiga simu kwamba tuko sehemu fulani tunahitaji kitu fulani, na huwa anakuja tu mara moja. Hata ukue Katuza, ukue Karonga, ukue Majengo, wao wanakuja hapa, watapiga simu kama siku na huwa anakuja na deliver kitu ambacho wanajisikia kuchukua.
Vijana wengi wanadharau kazi, na kuna wengine labda vijana ambao wanaona kazi hii unayoifanya ni kazi ambayo haina kishiko, labda haina pesa nzuri, na wanaona kama wewe haujitambui. Je, unaweza ukaambia nini vijana kama na hao?
Vijana tujitahidi kutafuta pesa tu. Tujitahidi kutafuta pesa. Kwa kazi ni kazi. Yawezekana sio hii tu, kuna kazi nyingine, hata tofali ni kazi na pia kipato inategemea pia. Kwa hiyo ndio hivyo. Sisi wote hatuwezi kuwa na kipato kimoja moja, hamna. Kuna atakuwa kwa chini yetu, zaidi yetu pia na maisha ndio hivyo kakaangu.
Sasa mtu akihitaji labda kutafuta kwenye njia ya simu au Facebook au na kadhalika, anaweza kukupataje?
Mimi kwenye simu namba ninayo, pia kwenye Facebook, Instagram kote ninatumika kwa jina la Denis Byamungu Andre. Hilo ndio jina langu.
Pole pole basi kaka.
Denis Byamungu Andre.
Asante. Kwa namba ya simu?
99 40 94 165.
Unaweza ukaambia nini watazamaji wa Revolution wanaokutazama muda huu na wanaokupenda au mafans wako au wateja wako, unaweza ukaambia nini?
Tuzidi kuchangamkia tu media yetu nzuri tu, afu inakuja kwa kasi zaidi na tunaona quality yake ni nzuri kabisa. Kwa hiyo tusapoti. Yeah, naombea watu tusapoti media yetu ili sisi vijana tuzidi kupata makazi. Nafikiri ndio hivyo tu.
Asante. Asante.
Mtazamaji wa Revolution Media, tulimtembelea kaka Denis na tukaongea kuhusu kazi yake na changamoto anazozipitia pia kwa siku baada ya siku, na vile vile pia amesema ya kwamba kijana usidharau kazi, kazi ni kazi na tuendelee kuchapa kazi. Upo nami mtangazaji wako S Ulonya, nyuma ya kamera ni timu yangu ya ufundi. Usikose kulike, kusubscribe na kucomment kwa ajili ya kupata yaliyo mengi together.